Zaidi tukiwa na mjadala komavu hapa studioni kwa niaba ya Joash Onsare siku ya Jumatatu. Siku ya leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na sekta ya afya, hasa hofu ya ugonjwa wa Mpox ambao unazidi kuwa donda sugu hasa katika baadhi ya kaunti, na kaunti kadhaa zingine zinaendelea kurekodi idadi au ongezeko la idadi ya virusi vya Mpox. Na kaunti hii ni kaunti ya Busia ambayo inazidi kurekodi idadi ya juu. Pia tumeona kaunti kadha wa kadha zikiwa zimeathirika ikiwemo kaunti ya Mombasa, Nakuru na Nairobi, na kaunti zingine ni ikiwemo Makueni, Bungoma, Kajiado, Taita Taveta, Kericho, Kiambu, Uasin Gishu, Migori, Kisii na kaunti ya Kirinyaga. Bila shaka mtazamaji, kwenye mjadala huu siku ya leo ninao wageni ambao tayari wameshafika hapa studioni, ambaye ameketi mkabala nami katika mkono wa kushoto ni Daktari Brown Ashira ambaye ni afisa wa afya ya umma, katibu mkuu katika shirika la KEFU.
Nashukuru Kefu.
KEFU.
Na kabisa, naam.
Naam, karibu sana Brown.
Nashukuru.
Naam, na upande wa pili ninaye Daktari Lilian Kedievi. Jina ngumu sana kutamka hilo.
Kabisa.
Na ambaye ni mtaalam wa masuala ya dawa. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana.
Naam, nikianza nawe Daktari Brown Ashira. Wakenya wengi wangependa kufahamu kuhusiana na virusi hivi vya Mpox kwa sababu inazidi kuongezeka katika baadhi ya kaunti, na labda pia ningependa tu nikuulize hili swali, mbona kaunti kama ya Busia inaendelea kurekodi idadi inaendelea kuongezeka kutokana na ugonjwa huu wa Mpox?
Naam, nashukuru kwa watazamaji. Naitwa Brown, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha KEFU. KEFU inamaanisha Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union.
Naam.
Shirika ambalo linasimamia wafanyikazi wa afya ya umma na usafi. Kuanzia kwamba ni ugonjwa wa Mpox ama homa ya nyani umekuwa uki on rise. Sasa hii tuko kidogo tuko na hali ya mshike mshike, maana tuko Kenya ina host CHAN. Kwa hivyo hatutaki kuwa tunasikia watu, lakini ukweli ni kwamba kuna ugonjwa ambao unasambaa kwa hali ya haraka ambao ni homa ya nyani. Na umeuliza swali nzuri ya kwamba mbona Busia? Ni kueleza ya kwamba Busia ni baadhi ya maeneo ambayo yako na border points ama wala watu wengi wanatumia border kuingia na kutoka Kenya kutumia either Malaba through Busia. Na ndipo sasa unapata kwamba ugonjwa huo kama utaweza kuwa contain vizuri ama tufanye ile kitu screening ama surveillance kwa wale ambao wanaingia na kutoka nje ya Kenya, unapata kwamba tunaweza pata ugonjwa unasambaa kama iwapo ile kufanya screening ama surveillance itafanywa vile inafaa kufanywa.
Naam.
Kwa hivyo Busia na Mombasa, umepata kwamba Mombasa inaongoza, lakini Busia na maeneo mengine unapata kwamba ugonjwa huu unasambaa kwa sababu ni ile nataka entry points, na entry points unapata kwamba ni watu wanatoka nje wakiingia ndani ya nchi, wakitoka nje. Maana ugonjwa huu ukiangalia West African countries kama Congo, kuna Central African countries pia umekithiri kule. Kwa hivyo ni lazima tukue makini sana katika hali ya kuweza ku make sure kwamba tumeweza ku contain. Naam.
Labda mtazamaji angekuwa anauliza homa hii ya nyani chimbuko lake lilikuwa wapi hasa? Mbona Kenya ikaathirika na mataifa mengine jirani hayajashuhudia visa kama hivi?
Naam. Kenya iko at a very strategic position, maana watu wengi sana wapenda kuzuru Kenya. Ukiangalia kwamba unajua ugonjwa huu ni wa kukuja, si ugonjwa ambao ni tunasema kwamba ni ugonjwa ambao unasambazwa katika hali ya wale ambao wale suspected cases ambao wale ambao wanatoka nje, for example umetoka katika nchi ambao iko na ugonjwa huu na uweze na uja umeingia Kenya bila kufanyiwa ile proper screening, unapata kwamba ugonjwa huu una hali ya kusambaa ya haraka. Na tena Kenya is a trade destination kwa katika mataifa ya Kenya. Ukiangalia Kenya iko very strategic, ndio maana unapata kwamba watu wengi wanapenda kuzuru Kenya na wanapenda kuweza wakizuru Kenya wanafanya katika hali ya biashara na vitu kama hivyo vyote. Kwa hivyo ni lazima tutilie maanani katika hali ya kufanya screening. Mtu akitoka kule tuweze kuangalia kwamba ameweza kuangaliwa katika ile nchi ametoka na ile nchi amekuja. Mahali ametoka kuna zile akuwa amefanyiwa vaccination ama amepewa ile dawa ya vaccination ama amepewa chanjo kwa sababu ya kuweza kuonekana kwamba iko sawa. Kama hakuna kuangaliwa, unapata kwamba iko na shida. Na niseme ya kwamba unapata kwamba ugonjwa huu unasambaa sana kwa sababu Ukiangalia surveillance system zetu ziko hafifu. We have very weak surveillance system. Ukiangalia public health emergency operation centers zetu hatujaziweka, hatujazipa ile inatoka capacity. Unapata watu wako pale, wafanyikazi wa afya ni wachache, hafifu mno. Ukiangalia public health officers ni kidogo, ukiangalia watu wa dawa, ukiangalia wale madaktari wa kliniki, ukiangalia wale madaktari wa lishe ama nutritionist ni wachache mno, na ndakana ni changamoto kwa serikali, maana ni vizuri kuweza kwamba kuhakikisha kwamba human resource imekuwa beefed up na tumeongeza wafanyikazi wa afya wa kutosha, vituo vya kufanya vaccination viongezwe na pia isolation centers ziweze kuongezwa so that tuweze kucontain hii ugonjwa, maana hii ni ugonjwa ambao inaanza within 2 to 4 weeks. Ndugu yangu, imeanza kama haijakuwa contained imesambaa kwa haraka kabisa.
Naam.
Naam.
Nitarejea na swali lingine, wacha nisikilize kutoka kwa Daktari Lilian kuhusiana na hili swala. Daktari, sijui kama Wakenya wengi wanaufahamu kuhusiana na ugonjwa huu au wanapuuza tu kwamba hawawezi wakapata homa ya Mpox.
Na asante sana kwa mwaliko huu.
Naam.
Nadhani serikali imejitahidi sana kuwaelimisha Wakenya na hata dunia nzima kuhusu ugonjwa huu. Tatizo letu, na si Wakenya tu peke yetu, tatizo letu huwa tunangojea janga kama vile wakati wa COVID-19 huwa tunangojea janga alafu sasa ndo tunaanza kutilia maanani yale ambayo tumeambiwa na serikali na wahudumu wa afya. Ingekuwa vyema kama wakati huu ambapo tuko na namba kidogo, kama tungezidisha haya maelimisho ili Wakenya wengi wajue jinsi ambavyo wanaweza kujikinga kutokana na ugonjwa huu.
Kumaanisha Wakenya wanaelewa kwamba kuna Mpox lakini wanapuuza.
Wapo ambao wanaelewa, ambao wanafikiwa na vyombo vya habari, wale ambao wanafikiwa na magazeti, lakini pia tukumbuke kuna wale ambao wapo vijijini ambavyo kuna uwezekano kwamba hawajui lolote linaloendelea. Kama wakati wa COVID pia, the same thing ilitokea kwamba huku Nairobi tulikuwa tunavaa barakoa, tunaosha mikono, tunafata yale yote ambayo tumeambiwa, lakini huko ukisafiri, ukienda kule mashinani, watu hawazingatii, hawaamini kwamba kuna huo ugonjwa mpaka wakati mmoja wao anapatwa na huo ugonjwa, basi ndio wanashtuka, wanaanza kukua serious. Yes.
Naam. Naam, kumbuka pia nawe mtazamaji ukiwa pale nyumbani, iwapo ungependa kufahamu zaidi kuhusiana na Mpox unaweza ukapiga simu hapa kwenye studio za TV47 na bila shaka wataalam katika masuala ya afya watakuwa wanakujibu popote pale ulipo. Kumbuka nambari yetu ya simu iko pale chini kwenye runinga yako na utakuwa unawasiliana nasi, kisha tutakuwa napokea swali lako na utaweza kujibiwa na ni jinsi gani unaweza ukajikinga kutokana na homa hii ya nyani ambayo inaonekana kuongezeka au virusi vya homa hii ya nyani vinaonekana kuongezeka zaidi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo unaweza kuwasiliana nasi. Kumbuka pia unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube ambayo ni TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi, na bila shaka tutakuwa napokea zile swali ambazo utakuwa unauliza pale kwenye mtandao wa kijamii, na pia nitakuwa napokea simu yako ukiwa hapa studioni niweze kusikiliza kwa kina zaidi, na kisha utakuwa unajibiwa na wataalam ambao tayari wako hapa studioni. Kumbuka homa hii ya Mpox dalili zake ni kushuhudiwa kwa upele usoni, mikononi, miguuni na vidonda kuweza kutokea katika upande wa kooni, na pia kuna maumivu ya kichwa ambayo inaweza kukuathiri wewe mtazamaji au mkea mwananchi yeyote. Na ikumbuke kwamba ningependa pia nisikilize kutoka kwa daktari kabla sijaelekea kwake Lilian. Labda kando na dalili hizi ambazo nimesoma hapa, kuna dalili nyingine ambazo Mkenya wa kawaida angependa kufahamu na ni sehemu zipi ambazo anafaa kuepuka hasa?
Naam, ugonjwa huu unaanza katika hali ya kuumwa na kichwa. Unaweza anza unasema headache kidogo, kuumwa na kichwa kwa muda ambao ni kidogo, then pia unaanza sasa mambo ya rashes, na ieleweka kwamba hizi rashes zinaanza kidogo kama flat spots, then zikiwa flat, then within 2 to 4 weeks huwa zinakuwa na blisters, as in ile malengelenge ambayo iko na fluid filled blisters, ziko na maji, then huwa inalipuka, inakuwa scabbed off ama zinakuwa kama scabs, huwa zinaanguka.
Ndio tunasema kwamba ukiwa na dalili kama hizo ama kuna suspected case of such, hata kunakuwa pia na kuumwa na misuli, unapata kwamba ukikaa chini unasikia misuli kidogo inauma, misuli, vitu kama hizo. So ukiwa na dalili kama hizo, unaambiwa kwamba unajifanyia self isolation, unajiweka katika hali ya kujitenga kidogo, usiende kuambatana ama kutembea ama kukaa pamoja na familia. Kama wewe ni mtu wa familia ama uko na mambo fulani, unajiisolate kidogo so that tuweze kufanyiwa observation. Na pia ni vizuri kupiga ripoti katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe, ama ukitembelee, ndio posa uweze kufanya kupimwa, ndio tuone kama kuona kama tupeleke samples tuone kama ni jambo ambalo ni Mpox, maana kuna suspected na confirmed. Mpox huwa kwa kawaida huwa inafanana na smallpox. Unajua iko family, the same family with the smallpox. Inasababishwa na orthopox virus, iko the same family. So unaweza pata kwamba dalili zake kidogo unaweza fanana na zinaweza, so lazima ndio tuweze kudhibitisha ni Mpox, ni lazima uweze kuchukua samples iende pale katika National Public Health Lab ziweze kupimwa, ndipo sasa tuweze kupata. But naweza kusema ya kwamba kulingana na vile wizara imesema, ile ripoti ile wizara imetolewa na Waziri Duale tarehe 1 Agosti, sema kwamba at least watu watano wamekufa na case fatality rate iko 1.6%, na out of since tangia itangazwe na shirika la afya duniani, yani WHO, na Africa CDC ikatangaza kwamba ni issue ambayo ni ya public, ni ya adhara ama public health emergency. Tumeweza kuona serikali ikitilia maanani na tumeweza kuona pia sisi kama wafanyikazi wa afya tukiweza kwenda pale vijijini vile mwenzangu amesema, tukihamasisha watu, maana ili ni jambo ambalo lazima tuweze kuhamasisha watu waweze kujua vile inafaa ikuwe. Naam.
Umetaja kwamba Mpox inafananishwa sana na smallpox.
Kabisa.
Labda Mkenya anaweza akabainisha tofauti wapi? Kwa sababu pia smallpox kuna wale watu wakubwa ambao wanaathirika ambao hawakuweza kushikwa na smallpox walipokuwa wadogo.
Naam, vile nimesema smallpox iko prolonged, lakini Muda mrefu.
Inachukua muda mrefu.
Lakini mpox hata kuangalia, for example ukisikia tu dalili, mfano kama umetembea, maana huwezi pata mpox tu kwa kupata kama hujatembea. Mfano umezuru ile nchi ambayo imeathirika, mfano ama umekuwa pale Mombasani, maana Mombasa tunaona kama kuna cases pia ambazo ziko hali ya juu, ama umekuwa kwenye county ama gatuzi ambalo liko zina report hizo visa kama hivyo kwa wingi, ni vizuri uweze kujiangalia kama unasikia dalili kama hiyo nimetaja pale, kuumwa na misuli, maybe kidogo unaumwa kichwa, unapata kwamba kuna vitu kama hizo rashes, unapata kuna rashes zake, na nimesema hiyo huwa inakaa 2 to 4 weeks. Maana ni siku kama 28 days, kama ni 2 to 4 weeks. So unapata kwamba ni vizuri uweze kutembelea kile kituo cha afya uweze kupimwa. Ugonjwa huwezi sema ugonjwa kwa kuangalia, lazima kutuchukue sample tuende pale. Anything ambayo tunasema ni ugonjwa ni lazima ikuwe imethibitishwa. Kama haijathibitishwa inabakia kuwa ni suspected case, ile inasemaga suspected case. Na suspected case inaweza kuwa suspected case kwa kitu yoyote kile. So lazima tuchukue samples na iende pale katika maabara ya serikali ya National Public Health Lab iweze kuthibitishwa, ndipo sasa iweze kutumiwa kama we ni case, tuseme we ni case sasa uko na ugonjwa. Naam.
Daktari Lilian, Wakenya wengi wana mazoea kwamba mtu anapopatwa na ugonjwa wowote anakimbia kwenye chemist. Sijui ushauri wako ni upi? Ni vyema mtu aelekee kwenye hospitali yoyote ile ama katika hospitali ya public?
Kama ulivyotaja na kama vile mwenzangu Brown alivyosema, dalili za ugonjwa wa Mpox si specific. Utakuta kwamba hata mtu ambaye anayo homa ya kawaida anaweza akawa anaumwa na kichwa, akawa anaumwa na viungo. Na kama ulivyosema smallpox, ndui pamoja hata na surua, measles, zote ziko na rashes. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa wewe mwenyewe kutofautisha ukasema kwamba hii ni Mpox au sio Mpox. Pasipo na kwamba umekutana na mtu ambaye ameshakuwa confirmed kwamba alikuwa na Mpox. Kwa hivyo